Katika manispaa ya Kinondoni, DMDP inatekeleza miradi ambayo ni ya barabara, ujenzi wa soko, ujenzi wa eneo la mapumziko kwenye maeneo ambayo hayajapangwa, lakini pia na ujenzi wa mito hasa hasa mto Ng'ombe. Katika barabara tuna mpango wa kutekeleza barabara zenye urefu wa kilomita 72.7, lakini mpaka sasa hivi tayari tumeshaingia mikataba na wakandarasi ambao wako katika mafungu 7, na ndani yake kuna fungu moja ambalo ni fungu la 4 linahusisha ujenzi wa mto Sinza alimaarufu mto Ng'ombe. Hizo haya mafungu mengine 6 yenyewe yanahusisha barabara, na mpaka sasa mafungu mawili tayari yamekamilika, kwa maana ya fungu la kwanza ambalo lilikuwa na kilomita 7.58, na hili fungu linahusisha barabara za Sokoni Makumbusho, MMK, TANESCO soko la samaki, Viwandani, Nzasa, pamoja na barabara ambazo zinazunguka maeneo ya Makumbusho stand. Na fungu hili pia lilihusisha ujenzi wa ofisi ya mradi kwa manispaa ya Kinondoni pamoja na maabara pamoja na vifaa vyake. Fungu la pili lina barabara ambazo zina urefu wa kilomita 11 ambazo ni barabara ya Makanya, barabara ya Tandale Kisiwani, barabara ya Kilimani, barabara ya Sim 2000, barabara ya Kilongawima. Barabara hizi zote kwa sasa zinapitika na zinakamilika rasmi mwezi huu, mwishoni mwa mwezi huu. Na kwa sasa mkandarasi anaendelea na kazi ya kukamilisha kazi ya mifereji pamoja na kazi ya sehemu zile za watembea kwa miguu. Fungu la tatu ni barabara ya Korogwe Kilungule Maji Chumvi pamoja na barabara ya external kwenda jeshini, lakini pia itahusisha barabara ya Kisukuru ambayo tutaweka taa za barabarani. Fungu la 4 ndio nililosema kwamba tutajenga mto Ng'ombe ambayo tayari mkandarasi yupo. Fungu la 5 linahusisha ujenzi wa barabara katika maeneo ambayo hayajapangwa katika kata za Tandale pamoja na kata ya Mburahati. Fungu la 6 linajenga barabara ambazo ziko maeneo pia ambayo hayajapangwa katika kata ya Mwananyamala, lakini pia inahusisha ujenzi wa soko pamoja na sehemu ya kupumzikia. Fungu la 7 lenyewe linahusisha ujenzi wa barabara ya Shekilango pamoja na barabara ya Kachube, barabara ya Igesa, barabara ya Moli pamoja na kujenga sehemu za wapita kwa miguu katika barabara ya TRA. Barabara zote hizi zinahusisha ujenzi wa barabara, sehemu ambayo magari yanapita, sehemu ya wapita kwa miguu, mifereji pamoja na kuweka taa za barabarani. Mpaka sasa katika manispaa ya Kinondoni, katika mafungu haya ambayo nimeyataja 7 ambayo tayari tumekwisha ingia mikataba na wakandarasi, kilomita 37.3 zimekamilika. Kwa hiyo utakuta kwamba katika maeneo mbalimbali ambako miradi hii inatekelezwa tayari tuna kilomita 37.3 ambazo zinapitika vizuri, na kilomita zingine kama 19 hivi ziko katika hatua mbalimbali ya ukamilifu. Kwa ujumla barabara hizi zimekuwa ni viungo vikubwa kweli kweli katika maeneo kule ambako zinatekelezwa. Kwa mfano sasa hivi mtu akitaka kwenda maeneo ya Tabata, akifika maeneo ya Korogwe kule Kimara, anaingia kama anatokea maeneo ya Mbezi, akiingia kulia atakutana barabara ambayo imejengwa kwa kiwango cha zege. Ni barabara pana yenye upana wa mita 9 na imejengewa madaraja makubwa ambayo sasa hivi, zamani wale wanaokumbuka barabara hiyo walikuwa wanapita kwenye vidaraja vidogo vidogo vilivyokuwa vimejengwa kwa miti. Kwa hiyo ile hadha ya wakati wa mvua magari yalikuwa hayawezi kupita. Sasa hivi ile barabara inapitika vizuri. Mkandarasi anayetekeleza barabara ya Shekilango tayari amekwishapatikana kama nilivyosema. Sasa hivi ameanza na barabara ya Kachube.
Kwa sasa yuko kwenye matabaka ya chini na tunatarajia kufika mwezi wa 11 barabara ya Kachube itakuwa imekamilika. Wananchi wataendelea kuitumia kama kawaida. Na barabara hii kwa sababu inaungana na barabara ya Sokoni Makumbusho, kwa hiyo utakuta kwamba watu wanaokuja pale stendi Makumbusho basi wana uwezo wa kutoka pale wakapita barabara ya Kachube, wakakatiza kwenye barabara ya Kajenge, wakaingia barabara ya Mabatini, wakaja Sinza bila wasiwasi wowote. Barabara ambazo zinajengwa katika kata ya Tandale pamoja na Mburahati zina jumla ya kilomita 8, na barabara ambazo zinajengwa katika kata ya Mwananyamala kwa sababu ni vibarabara vidogo vidogo ambavyo vinaungana kwa pamoja pia zina jumla ya kilomita 9. Kwa hiyo na barabara zingine ambazo tumekuja kuziongeza katika eneo hili la Makumbusho stendi kwa maana ya kutengeneza muunganiko mzuri, na zenyewe zina urefu wa kilomita 0.8.
Mimi ni mkazi wa Tabata Kisukuru na shughuli zangu ni mamalishe. Mwanzo tulikuwa tunapata adha kubwa kweli, kwa sababu kwanza hili eneo ni eneo ambalo lina maji sana kipindi cha mvua. Alafu pia kipindi cha jua kali ni vumbi, vumbi pia kali. Kwa hiyo sasa hivi kidogo pia hata usafiri, alafu pia kwenye biashara zetu hizi watu walikuwa wanapata tabu kufika kutokana na mazingira, barabara na nini, lakini sasa hivi kidogo afadhali, hata biashara zinaenda vizuri kwa sababu ya barabara, watu wanakuja kirahisi. Alafu pia vumbi limepungua kwa sababu sasa hivi kidogo tofauti na mwanzo. Kwa hiyo sasa hivi kidogo naona ni afadhali tofauti na mwanzo.
Kwa majina naitwa James Onesmo Kibuliga, nasoma darasa la 6A shule ya msingi Kisukuru. Barabara sasa hivi imetengenezwa, tunapata raha, tunapita, hamna mavumbi mengi, tunapita tu kawaida tu. Tunafika shuleni haraka, kama mtu na usafiri wako, unafika shuleni haraka tu na usafiri wako bila shida, hamna shida yoyote.
Kwa jina anaitwa Godfrey Beda Mboya, ni mkazi wa hapa Tabata Maji Chumvi almaarufu Kisukuru. Mimi ni dereva bajaji wa muda mrefu takriban miaka 4. Kwanza kabisa mimi binafsi nipende kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuiweka hii barabara, maana mwaka mmoja uliopita hii barabara ilikuwa na kero kubwa sana. Sasa upande wa kuelekea Kilungule kulikuwa ni mabonde ka uchochoro. Kwa mfano sisi watu wa biashara tunapata tabu sana kupeleka abiria wetu au magari yalikuwa yapiti kutokana na barabara kuwa mbovu. Lakini kwa sasa hivi tunashukuru Mungu barabara imetengenezwa, magari mengi yanapita, na sisi waendesha bajaji au sana pikipiki imeturahisishia huduma kwa jamii. Jamii kama jamii ilikuwa inapata adha, tukitoka external kuja hivi tulikuwa tunaishia hapa, kulikuwa hamna daladala wala nani wala bajaji. Sasa tulikuwa tunachukua pikipiki. Kwa jamii kama jamii ilikuwa inaingia gharama kubwa kuchukua pikipiki kwenda sehemu husika shilingi 1000 badala ya kwenda kutoka external mpaka kwa mkuu au kwa shilingi 500. Lakini kwa sasa hivi mtu akitoka external moja kwa moja ni 500 mpaka external mpaka kwa mkuu. Ndio moja hapa faida ambayo tumepata kama raia wa Maji Chumvi na jamii kwa ujumla.
Tunajenga barabara, aina ya ujenzi unatokana na mazingira barabara zinakojengwa. Kwa mfano tukiangalia barabara inayoanzia Korogwe kwenda Kilungule hadi kule Maji Chumvi ni barabara ambayo inapita kwenye vilima virefu na miteremko mikali. Kwa hiyo tumeona uzoefu unatuonyesha kwamba tukitumia lami zile barabara zinakufa kwa muda mfupi. Kwa hiyo kwa sababu tunakwenda kufanya kitu ambacho tunataka kiwe bora na kiwasaidie wananchi kwa muda mrefu na tusipoteze pesa ya serikali, ndipo tulipoamua kwa kushauriana na wataalamu wenzetu wa kutoka Benki ya Dunia, wataalamu wenzetu ambao wanasimamia mradi huu kutoka TAMISEMI, na sisi manispaa ya Kinondoni tukishirikiana na mhandisi mshauri tukakubaliana kwamba ni vyema kabisa tujenge barabara ya zege ambayo tuna uhakika ina uwezo wa kuishi zaidi ya miaka 40 bila shida yeyote.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.